Teachkrest, tunataka tuangalie matumizi na umuhimu wa Kiswahili katika mawasiliano nchini Kenya. Tulivyofika kusema kwamba lugha huwa ni chombo cha mawasiliano. Na Kiswahili kama lugha inatumika katika kupasha habari, kueleza hisia za mtu na pia kujieleza katika nyanja mbalimbali. Hivyo tunataka tuziangalie. Mwanzo ni kufanikisha sayansi. Kumbuka kwamba kuna watu ambao wanafanya hata Kiswahili kama sayansi, tuseme wamesomea isimu katika masomo yao ya shahada, ya stashahada na kadhalika. Hivyo basi huweza kutumia Kiswahili kama chombo cha kupashana yale maoni na matukio na kuyawasilisha. Jambo la pili, Kiswahili hutumika kufanikisha shughuli za umma kama vile kuandika stakabadhi. Stakabadhi ni documents, tuseme passporti, cheti, za kuwa na kitambulisho kiandikwe katika lugha ya Kiswahili. Pia kuna kupashana sera. Sera tulikuwa tumesema ni policies. Kwa mfano katika elimu tuna sera kama za Gashati, kulikuwa na watu kama Ominde. Hao wote waliweza kutengeneza sera ambazo zinaongoza Kiswahili. Pia husaidia kutafuta kura. Unapotaka kushawishi watu huenda ukatumia Kiswahili nchini Kenya ili kuwashawishi wakupigie kura kwa sababu ni lugha inayoeleweka na wengi. Pia katika uchapishaji wa vitabu, vitabu vinaweza kuwa vya kiakademia, vinaweza kuwa ni Biblia na kadhalika ili kufikia wengi. Pia husaidia kuwasilisha ujumbe katika vyombo vya habari kama vile majarida. Unapata kwamba tunatumia Taifa Leo kupasha ujumbe katika lugha ya Kiswahili ili wengi waweze kufikiwa. Aidha hutumiwa katika kujadili mswada bungeni ili kuweza kuunda sheria. Pia inaweza kutumiwa kwa muktadha ya kisheria kama vile kotini au mahakamani ili kufanikisha shughuli za kufikia uamuzi kuhusu jambo fulani. Kufikia hapo nadhani umeweza kujifunza kadha wa kadha. Hadi wakati mwingine, imekuwa nahodha wako Kerubo. Kwaheri.